Sorry like mom. Na ukimaliza 6 months Oman, mnaweza jilipia ticket home. Uko na bahati ulisema sorry because nilikuwa nimesha jam. For those people seeing me for the very first time, my name is Delak Mom Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people are traveling. Mimi siku hizi naitwa Antua Airport, and that is the only service I do for free to my fans as a way of giving back to my fans because you guys, you are amazing. Sasa huyu ameamua tu aniambie sorry kabla sijajam. Anasema ukiwa Oman, ukimaliza 6 months unaweza jikatia ticket. Guys, Oman ni hardship area. Tuambiane tu ukweli. Nimefanya research yangu and the cases zenye zimekuja kwa desk yangu, by the way, almost 8% watu hawamalizi contract. Sababu maybe you can list the reasons in the comment section. Mbona watu hawamalizi contract Oman? Mtu anaenda, unafika mahali penye unaenda kumoto kuni ndio ukuje kupika nayo. Watu wengine wanalala tu nje kama ma watchman because joto inakufukuza ndani. Like people are going through a lot. Watu wanasanya ma scrap, machupa, watu wanachoma makaa. That some of them, nisiseme hivyo watu waseme una discourage watu. Jaribu. Jaribu. Oman ni kama Mombasa, hizo ruti za Kaloleni. Yani ni inakaa village life. So unajua kuna watu wanaenda Oman wakijua, oh, naenda Oman, utaniona TikTok nikidance. Ukifika Oman mami, unapewa gunia yako, unapika chapati most of the time uko jikoni hadi unaogopa kujipiga hata video ukipika pika hizo machapati. Ukienda kuangalia mbuzi, like it is not easy. But that does not make you to book your ticket. Ile siku uliamua unaenda Oman miaka 2, ule Mwarabu alilipishwa pesa mingi na agent mkora. Kwa mimi nakupatia machine itafanya kazi for 24 months. So ukifika pale umepata hiyo pesa ya 6 months ya Mwarabu, unataka kujirudisha. Contract ni 24 months. Hiyo 6 months ni probation period. Ukisema hivyo that means watu wenye wanaenda Saudi Arabia wakimaliza miezi 3 wanaweza jilipia ticket. Madam ticket. Is it possible you change your attitude and work? Unajua you're not going to stay there forever. It is 24 months. Ninaongelelea huyu mwenye amesema na a thousand others because nimeona, oh, like mama tuliambiwa 6 months. Nani alikuwa anakuambia mtu anaweza lipa elfu yake 800 kwa mfano uende umfanyie miezi 6? Tulisema watu wenye wanaenda Gulf ni mtu amefika mwisho wa dunia, so unaenda kujaribu vile kutaenda. So kuna watu nimeona pia wamemaliza contract wenye lakini ubaya ni ule unamaliza contract, saa zingine wengine wanakataa kukubukia ticket hata after kuwachungia mbuzi. There's some few individuals wenye wamemaliza contract, I want to congratulate them in a special way, but hawa 6 months hiyo ni ndoto. Kama umesukuma 6 months ukamaliza, wewe sio mgonjwa, utamaliza the remaining months ambayo ni ngapi? 18. Watu wafanye kazi, utoe hiyo spirit ya kusema oh, mimi nikimaliza probation naweza rudi nyumbani. What is siku hizi umeanza kuset rules, sheria kwa nchi ya wenyewe, na hakuna mtu alikuwa amekuja akakufuruta na kamba akakufikisha airport. Ulifika airport ukadanganya, ukasema unaenda Dubai visit, ukapatikana Oman. Mara unaenda kuona anti yako mwenye ako Gulf. Chapa kazi, chapa kazi. Hii mambo ya kusema unaweza jilipia ticket unless uko na genuine case. Na by the way, mkiona siku hizi watu wanakuja kwa inbox yangu wananiambia, hey, like mom, huyu ananitukana. Oh, I don't respond back because you guys mnataka kuchezea watu. Kama umejituma kazi, uende ufanye. I will not stop doing kitu yenye ni genuine. Mtu mwingine amedungwa kisu pale, wewe uko hapo unasema like mom ameniangalia vibaya, sikukula jana. Hiyo jana ndio nakumbuka nyumbani.
Saa hizi niko mkali sana kwa inbox yangu, wale watu wenye wanakuja hapo wakisema, oh, nataka kurudi nyumbani with a genuine reason, I can listen. But kama unataka nikupembeleze, kwani unataka kunyonya? Watu wafanye kazi. Gulf ni ya watu strong. Usimisiusi jina team strong. Kama wewe ni team strong, umemaliza 6 months, kama ulikuwa unafyeka nyasi, kama ulikuwa una ng'ang'ana na mbuzi zako pale, ng'ang'ana miezi 24, ukuje na walking testimony, ukuje utuambiange hapa, oh, nilikuwa pale, nilikuwa naangalia farasi, nilikuwa naangalia ngamia, mapaka ziliniwara. Tunakusikiza. Sasa hizi story ya kusema kwani uko na soft life gani aje unataka kufika miezi 3 naweza jilipia ticket, miezi 6 naweza jilipia ticket. Watu wachape kazi. Watu wachape kazi. So kama uko na hiyo mpango, change your attitude, you work. So hakuna mtu atakuwa special hapa. Mbona watu wanatakanga baby girl treatment? Hakuna. Ng'ang'ana na hizo magunia zako pale, fanya kazi. Tunakutegemea. Watoto wanataka kukula nyumbani, watoto wanataka kusoma. Ah, lakini mama mimi nimeshapata kazi Dubai. Sasa wewe ni mtu anatapatapa. Sasa nataka nitoke Omani, niende niingie Dubai, job iko ready. Aya, madam, hata Dubai unaenda kufanyia Mwarabu. Waarabu wamezaliwa na mama mmoja. Change attitude. Kemea spirit ya uzembe. Fanya kazi. Fanya kazi, nitawasupport mpaka mumalize contract. Nitawasupport unless uko na genuine case yenye hata mtu akisikiza ina make sense. But this is a kuimagine. Una imagine, una imagine, unakuja unanidanganya. Alafu nikikuuliza, so peana details nitakusaidia, unasema, like mama na utanisaidiaje? Unanipima. I will not respond back to you. You have to work and finish your contract. Sawa sawa? Thank you.